Na genge lako nitawanyosha. Mimi ndo Rachel Dangwa kiboko yenu. Yaani katika wanaharakati mimi ndo Rachel Dangwa kiboko yenu. Maana nawajua mpaka kwenye mikundu yenu. Ninawajua mpaka kwenye makundu yenu. Hamna pa yani hamna la kuniambia. Hata mwende wapi Abduli. Mnajaribu Instagram kufunga, mmefunga account sasa hivi zimefika 150. Leo umefunga account 3. Instagram 2, TikTok 1. Lakini Instagram nipo tena. Na TikTok nipo. Na TikTok umefunga ile, bado ziko mbili ambazo hamjaziona. Sija hamna macho. Yaani kaeni mnajua mimi ni maji, mtaninywa, mtanioga na hamtanikimbia. Yaani hapa ni mtakuja. Hapa ni mtakuja hata mwende wapi. Hii ni namba nyingine. Unajua nimewashika pabaya nyie mbwa. Nyie mbwa nimewashika ambapo hamkuzania. Toka metoka kwenye mikundu ya mama zenu, kwenye mikuma ya mama zenu, hamuamini mnachokiona kutoka kwangu. Mnakaa chini, jasho la mkundu linawatoka Sumai. Jasho la mapumbu linawatoka, linawafukuta. Huku ukiwa unafiwa na wewe bwanako Abduli. Mkundu unawatoka. Mzeji, jasho la mkundu linawatoka bado. Hiyo ni tilela, movie yenyewe hamjaona. Sasa basi, mimi nitawahamisha mpaka Ikulu. Mimi hapa wanasemaga mzarau mwiba ndio siku wote unamchoma. Mpaka leo mnafikiria kwamba da huyu demu, mimi na miaka 12 tunaenda 13, lakini ninawanyosha mbwa nyie, ninawanyosha nyie takataka, yaani nawanyosha kama kinyesi. Na ndio maana hampumui na akaunti zangu. Akaunti zangu mtafungua dakika hiyo, nitafungua sekunde 0. Yaani hamna cha kuniambia. Mimi ni maji bwana, mimi ni Rachel Dangwa. Wanaharakati wangapi? Kwa nini Rachel Dangwa ni unique, ni VVIP, ni mama wa magezi na ni mkombozi wa Tanganyika. Sasa basi, mnajua kwamba mkienda kumnani mkombozi wa Tanganyika mtandao, basi atakosa nguvu. Mziki huu yani ndo kwanza. Yani kila kunako kucha mimi, yani tazama ndo nimeingia Instagram leo, ndo nawaanzia leo. Yani mkae mnajua akili zenu za kiboya za kimafi sio kwangu Rachel Dangwa, hapana. Hapana. Instagram sio ya baba yenu, hamuwezi kumhamisha mtu mtandaoni. Mange tu hajaamua mwenyewe kuja kusema nifunga akaunti nyingine nije mtandaoni. Hamna jeuli ya kumhamisha. Mmefanya kila mnachokijua nyie. Mmejaribu sana kwa Meta sana kwamba Rachel Dangwa hawezi kuifungua tena mtandao wa Instagram, lakini mmetoa pesa nyingi Meta sana. Rachel Dangwa asirudi Instagram. Na nampa information. Kwa nini anatubamaza? Kwa nini anajua kila kitu chetu mpaka tunakolala kwenye mapumba baba zetu? Mpaka video mnafirana wasenge. Sinaga kazi mbovu. Na nikisema nimeacha kazi zangu zote mpaka biashara kwa ajili ya nyie takataka, I mean it. Kwa ajili ya nyie mbwa, Samia we ni mbwa mafi. Kunuka takataka nyie kina Abdullah kina Sumai. Wewe Po Makonda sio kina Mchengerwa. Kwangu mimi ni mavi, ni takataka. Mjue hivyo. Ni rubbish. Kwa hiyo mjue mnaongea na msafi. Na mnaambiaga kabisa hizi pete zangu tu zinawanunua. Sumai pete yangu ina moja na kuingiza dole la yaani na kununua wewe na ukoo wako hii pete moja. Kama mabosi zako wamezoea kuwa nakupa hela ya mboga, halafu kisikia nini unatoa macho sijui nini, wewe mmeyataka myanywe, mmeyataka na lazima myanywe na myaoge. Mimi ni maji. Yaani hata mwende wapi hamtanikimbia popote. Yaani hakuna pa kwenda, si Samia, si Abduli, si wewe Msenge Baridi Sumai, si Msenge Baridi Abduli, Si choko malaya mchafu msangaji Samia, si mchoko huyo Makonda, si choko Chalamila. Haya ni maji marefu na mnalijua hilo. Leo mnajiuliza kwamba ni mapataje. Sumai, wewe Sumai, unakumbuka ulilazwa pale TMJ? Unajua kilichokupata pale TMJ? Niliwaambia kuonyeshe kidogo tu. Sumai, nikikutaka ni sekunde sekunde sifuri nyingi. Wewe Abduli, sijui mzaji, sijui Samia. Yaani nikutaka ni dakika sifuri. Niliwaambia tu kuonyeshe kidogo uwe na adabu, lakini naona adabu hauna. Adabu hauna. Petro Katambi wewe msenge, wewe kumamako. Wewe Petro Katambi wewe. Una jeuri gani? Wewe ni nani katika taifa? Usimamishe mikutano. Iwe ni ya CCM, iwe ni ya Chadema, iwe ni ya Kafu, iwe ni ya NCCR Mageuzi. Mimi mwenyewe chama changu kinakuja kinaitwa Tanganyika One. Yaani wewe una jeuri gani ya kusimamisha mikutano ya vyama vyote hivyo? Huna jeuri hiyo. Huna kibali hicho. Kana simama kabisa ni kamoja tu. Yaani wananchi zaidi ya milioni 60 wakusikiza wewe kwa mnasimamisha mikutano. We kuma wewe, kumamako. Nasema mimi najua kuna wanaharakati koma koma koma, usiniingize katika wanaharakati wa wewe. Una jeuri ya kusimamisha mikutano ya chama chochote, iwe ni Chadema, iwe ni CCM, iwe ni nani, kwa sababu kwanza kabisa kwa unajua ungetakiwa usimamishe kama na jeuri hiyo kabisa kwamba Samia amechaguliwa na nani. Mimi leo sisema kwamba tunataka Chadema ndio ingie madarakani, ama CCM ndio ingie madarakani, ama Chafu ndio ingie madarakani, ama chama changu cha Tanganyika One ndio kiingie madarakani. Hapana. Wananchi wanahitaji kuvoti. Mtanganyika anahitaji kuvoti, yani kuchagua kwamba mimi ndio namtaka Rachel Dangwa ndio awe rais wangu, anatiki. Mimi ndio namtaka Lissu awe rais wangu, anatiki. Mimi ndio namtaka kama ni Samia awe rais wangu, anatiki. Lakini Samia hajachaguliwa. Kuja kusema kwamba kuna vyama umevisimamisha, unavisimamisha wewe unayelingana na hiki kidole changu cha mwisho kama nani? Hata kidole hiki ufiki, ni hiki kidole cha mwisho kama nani? Hapana. Ambego, ambego, ambego. Ambacho naweza nikasema kwamba Tanganyika ni nchi ya amani sana, lakini aliyekuja kuvuruga hii haki ya Watanganyika, haki ya kujieleza, haki ya kuishi, akavuruga amani na haki zote ni Samia Suluhu Hassan. Mimi ambavyo nilikuwa nikisema kwamba ni Samia, hujapata washauri wazuri from day one. Hao washauri wako ungewadampo katika miaka 5 iliyopita, ungewadampo, ungewachukua washauri ambao wanakushauri vizuri na kusikiliza maoni kutoka kwa wananchi, wanataka nini, hawataki nini. Unaingia kwenye mitandao, of course lazima watu waseme mtandaoni wanataka kitu gani, hawataki kitu gani. Excuse me. Sio kukomaza shingo kufanya nini, hapana. Maoni ya Watanganyika ni important kwa sababu wenye madarakani kwa juu utaka kuwaongoza wao. Usipowaongoza wanavyotaka, na hasa mauaji na utekaji na kufunga vyama vya upinzani, kufunga Lissu polepole yuko chama chenu, lakini kwenda kumteka kina Mafele, na bado kuna wakina nani watoto wengine ambao wamewapoteza, wakina Soka, kina Mdude, muachie. Hata je wenyewe mmekaa, unajua hamna amani, hamna amani kabisa. Sasa kwa nini mkose amani ya duniani kwa ajili ya watu ambao mnaweza mkawaachia na hawana madhara? Watu Mliowashika hawana madhara yoyote, na wenye madhara amejiweka madarakani. Hatukatai chama chochote kitakacho kuchaguliwa na wananchi kwamba wamekichagua ndo hicho ambacho kinaweza kuongoza Watanganyika, iwe ni Chadema, iwe ni CCM, iwe ni NCCR, iwe ni CUF, iwe ni chama gani, iwe ni chama changu mimi mwenyewe cha Tanganyika One, ambacho Watanganyika tunaona kwamba bwana Tanganyika One inaruhusiwa ndio tunachotaka ituongoze. Sisi tutawaongoza. Wakitaka CCM ndio endelee kuongoza, itawaongoza. Chadema iwaongoze, iwaongoze. NCCR iwaongoze, iwaongoze. LPC whatever, vyama vingi ni vingi, vingine nimevisahau, ni vingi tu vyama Tanganyika. Lakini msiweke mabavu na polisi nyie wanaharamu, mwache mfanye kazi yenu. Polisi yoyote ana chama, anahitaji kulinda mali za raia na Tanganyika, raia na mali zake. Mnapokuwa mnaonyesha kwamba mko sijui CCM, watu wa Chadema ni wabaya, watu wa sisi nani Tanganyika watu wani ni wabaya, NCCR ni wabaya, sijui CUF ni wabaya, mnakosea. Ni kwamba polisi hamfai, na nyie pia ndio mwanzo wa machafuko ya Tanganyika. Jeshi nyie pia ni mwanzo wa machafuko. Inatakiwa mbadilike, mjue kwamba hii Tanganyika bwana tunahitaji, au taki kuongoza kwa mabavu. Lazima msikilize Watanganyika wanamtaka nani, na umemchagua nani, umevoti kwa nani. Mwaka jana hajavoti kwa mtu yoyote, hajavotiwa mtu yoyote, Samia kajiweka. Kwa hiyo mtoe Lissu madarakani, fanya utaratibu, mtoe Lissu kwa kweli, mtoeni Lissu madarakani, uchaguzi urudie. Mimi mwenyewe chama changu cha Tanganyika One tuna watu wengi ambao wanahitaji kuingia kwenye nani, kwenye kinyang'anyiro. Watanganyika waamue, na sio watu binafsi wajiamlia, hapana. Asante.